Waliopo hapa ni wanafunzi ambao wamepata mafunzo kwa muda wa siku 2. Mafunzo haya yakilenga juu ya mapambano ya vitendo dhidi ya vitendo vya rushwa, lakini mafunzo haya pia ya dawa za kulevya, mapambano dhidi ya dawa za kulevya, mafunzo haya pia juu ya mazingira, hususan tukilenga katika mabadiliko ya tabia ya nchi, mikoko. Kwa hiyo mafunzo haya pia yamelenga kuwatengeneza jeshi hili kwa ajili ya kupita kule mitaani kutoa elimu athari za ukataji wa mikoko, athari za dawa za kulevya, athari za maswala ya rushwa, ambayo rushwa ni adui wa haki. Kwa hiyo hili ni jeshi, na jeshi hili limetoka katika wilaya zetu 31. Wilaya hii ina sheria 31. Kwa hiyo wilaya nzima tuna sheria 31, ndio kila sheria ameshiriki mtu.
Hongereni sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na tunatambua mchango wenu. Mungu awabariki sana kwa kazi. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshe kusema mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka huu 2023 umepata nafasi pia kutembelea na kukutana na ndugu zetu hawa washiriki wa mafunzo muhimu sana kwa taifa letu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sambamba na yote ambayo kimsingi umeeleza, mbio za Mwenge wa Uhuru zinawapongeza kwanza kwa kazi kubwa na kazi nzuri, ikiwa ni pamoja na kuandaa washiriki hawa katika jukumu kubwa la kizalendo na la kitaifa lililo mbele yetu. Ndugu zangu, itoshe kusema kwamba mnachokifanya mnatekeleza maagizo mbalimbali ya serikali, lakini tutambue ndugu zangu, mnayo dhima kubwa, mnayo dhima kubwa kupitia nyinyi. Taifa limewaamini, taifa limewategemea. Mambo ambayo tunaenda kuyafanya kwa dhati kabisa ni kero ambazo kimsingi serikali inaendelea kukabiliana nazo. Lakini kukazia kwenye eneo la rushwa, ndugu zangu, tunatambua pamoja na kazi kubwa na kazi nzuri ambayo inafanywa na serikali yetu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Sote ni mashahidi, tunaona kazi kubwa na kazi nzuri, tunaona miradi mikubwa ya maendeleo na ya kimkakati. Ndugu zangu, kazi hiyo itarudishwa nyuma kutokana na kuwepo kwa tatizo la rushwa nchini. Tukumbuke kwamba rushwa ni adui wa haki, rushwa ni adui wa maendeleo, rushwa ndiyo chanzo cha uwepo wa miradi mibovu ya maendeleo. Kama itoshi, ndugu zangu, rushwa pia hudhoofisha utolewaji wa huduma mbalimbali za kijamii, hususa wananchi wanyonge ndio waathirika wakubwa wa tatizo hili. Hivyo serikali inaendelea kufanya programu mbalimbali za kuendeleza mapambano dhidi ya rushwa. Ni wazi sana ndugu zangu ambao kimsingi tumepatiwa mafunzo, tuende tukaielimishe jamii. Inatakiwa itoe ushirikiano kwa dhati kabisa kwa serikali, itoe taarifa kwa mamlaka kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar kwa kupiga nambari ya simu 113 itakaposhuhudia uwepo wa kitendo chochote kinachohusiana na rushwa. Lakini kama itoshi, wawe tayari kutoa taarifa na kusema hapana, nakataa rushwa kwa vitendo. Ndugu zangu wapendwa, muda umefika. Hakika mjenga nchi ni mwananchi wenyewe. Mkiwa kama wazalendo, mwende mkaielimisha jamii kuhusiana na kuwa tayari sasa kukataa vitendo vya rushwa. Usitoe wala kupokea rushwa kwa vitendo na sio kuendelea kuimba kama nyimbo. Mupo tayari ndugu zangu?